Nakupenda.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Nipigie makofi mazuri na shangwe. Haleluya. Majina yangu ni Mchungaji Samson Kahindi Jeffa wa kanisa la Back to Holiness Prophetic and Miracle Church Msabaha. Namshukuru Mungu kwa sababu ya uaminifu wake, yale mambo Mungu anazidi kutenda katika maisha yangu, nikiwa pale kanisani, nikiwa pale studio, ili niko pale Lulu FM kwa kipindi cha Tamko Lenye Mamlaka Kiungu. Kimekuwa cha baraka kwa watu wengi, najua Msoloni pia kimekuwa cha baraka kwa watu wengi hapa. Na Bwana Yesu amenituma leo nikuje hapa. Tulikuwa kule Watamu wiki iliyopita, na ndio maana wale ambao wanakaa Msoloni waliona tulileta hii madhabahu na vyombo siku ya Jumatatu, ni kwa sababu tuliondoa madhabahu na vyombo kule Watamu na tukaja mahali hapa, na leo ndio amekubali kuwahurumia watu wa Msoloni. Hatujakuja mahali hapa kirahisi, tumekuja kwa gharama kubwa sana. Ni kwa sababu tumetumwa, tumekubali kuitii sauti ya Mungu, ndio maana tumekuja mahali hapa. Wewe ambaye uko mahali hapa jioni leo, amini ya kwamba leo ni siku yako. Mungu anaenda kubariki maisha yako. Mungu anaenda kutenda jambo jipya katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tulipokuwa Watamu, Mungu alitenda miujiza. Watu walikuwa wameandikiwa operation, lakini ile injili ikawakomboa, ikawaponya. Na leo tuko hapa ikiwa ndio siku ya kwanza. Mungu mwaminifu atatenda jambo katika maisha yako leo katika jina la Yesu Kristo. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Najua hapa kuna wachungaji ambao wamekuja mahali hapa siku ya leo, lakini kwa sababu leo ni siku ya kwanza, natamani wachungaji kesho waweze kufika hapa ili tukaweze kuwatambua. Mji wa Msoloni niko na wachungaji ndugu zangu ambao tunatumika pamoja wa Back to Holiness Prophetic and Miracle Church sehemu mbalimbali. Kwa hivyo kesho naamini watakuwa hapa kujitambulisha, lakini siku ya leo natamani niweze kulileta neno la Mungu kwa kifupi sana. Wale ambao wananifuatilia kwa Radio Lulu FM wanajua sihubiri muda mrefu, lakini nikiomba Bwana Yesu anatenda mambo makubwa. Kwa hivyo jioni ya leo, mahali ulipo tu, kama umeketi, naomba usimame kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako, inua mikono yako juu. Sina mwingine zawe Yesu, kuluhiro rangu ni uwe. Sina mwingine zawe Yesu, kuluhiro rangu mimi zawe oh Yesu, mimi sina mwingine, mimi sina mwingine. Baba, katika jina la Yesu Kristo, pokea sifa na utukufu Baba. Mimi sina mwingine naweza kumwabudu, naweza nikapiga magoti kwake, ila ni kwako Bwana Yesu. Ulitutuma ukasema, nendeni Watamu na mkitoka Watamu mwende Msoloni. Baba, tulienda Watamu na tulikuona, uliponya magonjwa waliokuwa na uvimbe uliyeyuka. Baba yangu, nasi tumekuja tena Msoloni mahali hapa. Naomba neema yako ile ambayo ilisaidia watu kule Watamu, ulisema Msoloni itakuwa ni zaidi. Baba, ninaomba uende nasi sasa ninapotumika jioni leo kulileta neno lako kwa ajili ya watu wako, wakapone, wakafunguliwe na kubarikiwa wote. Nitumie Bwana Yesu ili wanao wakatoke mahali hapa na ushuhuda kwa utukufu wa jina lako. Ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini, mtu aseme amen. Taona huruma za Bwana Yesu katika maisha yako siku ya leo. Sio kesho, sio kesho wala si wiki ijayo, ni leo utaona huruma za Bwana Yesu katika maisha yako. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Inua tu mkono wako wa kulia juu, sema Yesu, usinipite siku ya leo. Yesu, nihurumie siku ya leo. Unibariki kwa baraka zako, uniponye kwa upendo wako. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Nataka tu kila mmoja afungue Biblia yako kitabu cha Luka na tusome kuanzia mstari wa 8 hadi mstari wa 10. Luka Mtakatifu mlango wa 19 mstari wa 8 hadi mstari wa 10. Nitasoma kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 17, I mean mlango wa 19 kuanzia mstari wa 8. Maandiko yanasema hivi: Lakini Zakayo akasimama na kumwambia Bwana, tazama Bwana, sasa hivi nusu ya mali yangu nitawapa maskini, nami kama nimemdhulumu mtu yeyote kitu chochote, nitamrudishia mara 4 ya hicho kiwango. Ndipo Yesu akamwambia, leo wokovu umeingia nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Abraham. Kwa maana mwana wa Adam amekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Jina la Bwana libarikiwe. Inua mikono yako juu, halafu mpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Piga makofi mazuri. Haujaelewa kile ambacho Mungu ameamua kufanya leo, ndio maana makofi yako haupigi vizuri. Nasema piga makofi mazuri kwa sababu Yesu ameamua kuhurumia maisha yako siku ya leo. Yesu ameamua kuhurumia maisha yako siku ya leo. Piga vizuri hayo makofi. Kama mgonjwa unapona leo, kama umefungwa unafunguliwa leo. I'm telling you, kama una uvimbe mahali hapa utayeyuka leo. Maana Yesu amesema kuwa nikihubiri yeye mwenyewe atahurumia watu wake. Nasema piga makofi zaidi ya hayo katika jina la Yesu Kristo. Mahali tumesoma maandiko nasema Yesu akawa akihubiri. Yesu kila mahali alienda alitenda mema. Maandiko nasema mtu mmoja akamfuata Bwana Yesu, akatamani kumuona Yesu. Huyu alikuwa ni mtoza ushuru. Maandiko nasema alikuwa ni mwenye dhambi. Maisha ambayo aliishi ni maisha ya dhambi. Alizoea kudhulumu watu, alizoea kuchukua kodi zaidi. Maandiko nasema aliitwa mtoza ushuru, jina lake aliitwa Zakayo. Maandiko nasema yeye kazi yake alikuwa ni kudhulumu watu, na alitumia pesa aliyokuwa nayo kufanya mambo maovu. Maandiko nasema siku zikaendelea, Yesu akawa akiwasaidia watu. Mara Zakayo akasema moyoni mwake, natamani kumuona Yesu ni mtu wa namna gani? Kumbuka ni mwenye dhambi, mtaa unamjua ya kwamba ni mtu mwovu, watu wanamuelewa ni mtu ambaye hastahili. Maandiko nasema mara akamfuata Yesu, na kwa sababu ya ufupi wa kimo chake akasikiliza habari zake ya kwasema, akasafiri akaenda mbele na akapanda juu ya mkuyu kwa barabara ile ambayo Yesu angelipitia. Yesu alipofika mahali pale akamwambia Zakayo, shuka, maana leo imenipasa kuwa nyumbani mwako. Zakayo akashuka na mara wakaelekea nyumbani kwake. Yesu akaenda na Zakayo hadi nyumbani kwake na ule mkutano. Maandiko yanasema watoza ushuru, wakuu wa makuhani, Mafarisayo, watu ambao wanajua sheria, wakamwambia Bwana Yesu, mbona wewe unakuja na unakula na wenye dhambi? Mbona unaingia nyumbani mwa mtu mwenye dhambi? Mbona wewe hauingii nyumbani mwa makuhani, hauingii nyumbani mwa watu watakatifu? Yesu anasema sikuja duniani tu, bali nilikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Maana hata huyu naye ni uzao wa Ibrahimu. Niko na habari njema jioni ya leo, tumekuja Msoloni si kwa wale watu ambao wameonekana hawafai, maana sisi wenyewe hapo mwanzo tulikuwa hatufai.
Tena tunahubiri injili jioni ya leo, si kwa sababu tunafaa, tulikuwa hatufai, lakini Yesu Kristo alipoingia nyumbani mwetu, Yesu Kristo alipokaribia maishani mwetu, leo hii tunafaa. Nimekuja kuongea na kijana anayekula modoka, nimekuja kuongea na mama unaonekana haufai, nimekuja kuongea na baba umeonekana haueleweki. Niko na habari njema kwako leo, kama utamruhusu Bwana Yesu aingie nyumbani mwako, maisha yako itabadilika, wokovu utapatikana kwako, laana itaondoka kwako, vifungo vitakatika kwako. Kama jioni ya leo utasema niko tayari, nataka Yesu aingie nyumbani mwangu. Zakayo ingawa alikuwa ni mwenye dhambi, lakini akasema namtafuta Yesu, natamani aingie nyumbani mwangu. Alipoingia nyumbani mwake, maandiko yanasema Zakayo akasimama na akasema, kama kuna yeyote ambaye nilimdhulumu, nitamrudishia hicho hicho ambacho nilimdhulumu mara nne. Yesu hapo Biblia inaongea ya kwamba akacheka, na maandiko yanasema watu wakafurahi kwa sababu mwenye dhambi amemkubali Yesu aingie nyumbani mwake. Pigia Yesu makofi mazuri. Hayo makofi kama utapiga, kama ni yangu inanitosha, lakini kama ni ya Yesu bado haijamtosha. Piga zaidi ya hayo, piga zaidi ya hayo. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, naomba neema yako, baraka zako katika maisha yangu.
Naomba baraka zako katika maisha yangu.
Bwana Yesu, naomba unihurumie leo.
Bwana Yesu, naomba unihurumie.
Kila roho ya kipepo iliyokaa ndani yangu, iliyofunga maisha yangu, jioni ya leo, hiyo roho niachilie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila roho iliyokaa ndani yangu, iliyofunga maisha yangu, jioni ya leo, hiyo roho niachilie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi mazuri. Yesu anasema nalikuja duniani na kutafuta na kuokoa kile ambacho kilipotea. Watu ambao wako mahali hapa wakiona jinsi tulivyo, mkiona jinsi tulivyo, mnaweza mkadhani tumekuwa viumbe vipya. Leo hii tunaimba, tunahubiri habari njema za ufalme wa Mungu, ni kwa sababu tumemruhusu Bwana Yesu aingie ndani yetu. Leo Yesu amekuja Msoloni, anauliza ni nani ambaye atamfungulia mlango aingie ndani yake. Kijana, ukimfungulia mlango aingie ndani yako, Yesu atakutengeneza, Yesu atakupangusa machozi. Jinsi nilivyo, nilikuwa nikiuza pombe nikiwa darasa la 5, nimefungua mango nikiwa class 5, nikawa ninauza miraa, kulikuwa kujatokea mogoka, niliuza ogoro, lakini siku moja Yesu akanitokea. Nilipokubali kumpokea, amenifuta machozi, ameniganga jeraha za maisha yangu. Leo inahubiri Injili, nikiongea na ndugu yangu wa Msoloni, nikiongea na mama yangu aliye Msoloni, Yesu anakupenda. Kama utampokea leo, atapangusa machozi yako. Historia mbaya itafutwa na historia mpya itafunguliwa kwako. Pigia Yesu makofi mazuri jioni ya leo. Uliambiwa haufai, nimekuja kukwambia unafaa. Uliambiwa haustahili, nimekuja kukwambia unastahili. Kuna watu wamekosa kibali, hata mazishi ikifanyika kwenu hauhusishi kwenye hicho kikao, maana unasema ana mchango gani huyu, haufai, yani bure. Ni kwa sababu ya roho ya kishetani iliyo ndani yako. Lakini hiyo roho ikitoka ndani yako na roho ya Mungu aingie ndani yako, wewe ni mtu mzuri sana. Wewe ni mtu mkubwa katika maisha yako. Wangapi wanampenda Yesu jioni ya leo? Wangapi wanasema Yesu, niko tayari kukukaribisha nyumbani mwangu? Tupigie makofi mazuri Bwana Yesu aliye hai. Tulipokuwa Watamu juzi, tuliona Mungu akisaidia watu wengi. Walimkubali Yesu na Yesu akawahurumia. Anasema ninawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Yesu tayari anakupenda. Ni wewe kuuthibitisha upendo wake kwa kumwamua kumpenda. Utakapompenda na kumkaribisha katika maisha yako siku ya leo, atakusamehe dhambi zako zote. Utasamehewa dhambi zako zote. Zakayo alisamehewa dhambi zake zote, ingawa alikuwa muovu sana.
Lakini alipomruhusu Yesu, alipomtafuta Yesu na alipomruhusu aingie nyumbani mwake, wokovu ukapatikana kwake. Kuna mtu leo anapata wokovu. Kuna mtu jioni leo anapata wokovu. Kuna watu hapa, kuna roho ya wizi iko ndani yako. Kila mahali ukiingia unasikia tu kuiba, na ukikaa peke yako unashangaa, yani kwa nini nimeiba? Huwezi kujicontrol. Kuna roho ya kishetani iko ndani yako. Leo ukikubali itakuachilia. Leo ukikubali itakuachilia. Tumekuja hapa siku hizi tatu, Yesu atahurumia watu katika jina lake takatifu. Kuna watu hapa watapona, kuna watu hapa watafunguliwa. Kama umekuja mahali hapa kuona watu wakifunguliwa, usifunge macho. Lakini kama umekuja mahali hapa unatamani Yesu akufungue, sema tu Yesu nakupenda. Yesu nakupenda. Pigia Yesu makofi mazuri. Mnapoona tunazunguka hivi tukihubiri Injili, ni kwa sababu hizi ni siku za mwisho. Wakati wowote kufikia sasa Yesu Kristo anarudi kulichukua kanisa lake. Na ndio maana tunaenda kila mahali, na kila mahali tukienda Yesu anahurumia watu. Kuna watu hapa mtapona. Hii ni ishara kwamba Yesu anawapenda, hataki ufe katika dhambi, anataka uokoke, anatamani usamehewe dhambi zako. Ukiwa hapa duniani angalau upate sehemu ya kurithi uzima wa milele. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Yesu alikuja duniani kutafuta na kuokoa kila kilichopotea. Tumekuja mahali hapa kutafuta. Tulivyo hapa, Yesu yuko mahali hapa. Na Yesu leo anatafuta, anatamani kuokoa yeyote ambaye amepotea. Ndugu yangu, jioni ya leo unaweza tu kumruhusu Bwana Yesu ukasema, Pastor, niunganishe na huyo Yesu aliyekuokoa. Unajua kuna watu hamnijui vizuri. Ndio maana you don't know where I come from. Hamjui mahali nimetoka. Lakini wale ambao wananijua wakiniona jinsi nilivyo, wanamtukuza Mungu. Sikuwa hivi nilivyo, nilikuwa sifai. I'm telling you, nilikuwa kituko. Nilikuwa sifai. Nilikuwa sifai, nilikuwa sistahili. Ningeongea, niongee anisikilize nani? Niongee nani anisikilize? Lakini kumbe mwanadamu ni roho iliyo ndani yake. Ukiwa na roho ya wizi utaitwa mwizi. Ukiwa na roho ya uaji utaitwa muuaji. Ukiwa na roho ya ukahaba utaitwa kahaba. Ukiwa na roho ya maskini utaitwa maskini. Lakini ukiwa na roho wa Mungu utaitwa mwana wa Mungu. Roho ya utajiri ikiwa ndani yako utaitwa tajiri. Roho ya mafanikio ikiwa ndani yako utaitwa aliyebarikiwa. Na nimekuja mahali hapa tu, wale ambao mko mahali hapa mnasema, mchungaji, natamani roho chafu ya kishetani iniachilie. Nahitaji roho Mungu aingie ndani yangu anisaidie hata mimi nipate kibali. Mahali ulipo tu nyosha mkono wako juu.